Asanteni sana kwa kutazama video hii. Tunathamini sana support yenu. Likes, comments pamoja na subscription zenu zina maana kubwa sana kwetu. Kama mnapenda kile ambacho tunakifanya, msisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja kwenye safari hii. Mlipuko mkubwa umetokea katika jengo la kifahari la Arie Parusa kaskazini magharibi mwa Moscow na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Hii ni kwa mujibu wa maafisa ambao wamethibitisha tukio hilo. Mlipuko huo umetokea katika jengo lililopo kando ya mto Moskva, kulingana na kamati ya upelelezi ya Urusi, ambapo mtu mmoja amefariki na wengine wanne wamejeruhiwa katika tukio hilo. Ripoti ambazo zimeelezwa kwenye vyombo vya habari vinasema kwamba mlipuko huo ulimlenga Armeni Sargsyan, mwanzilishi wa batalion ya Albert ambayo inapigana dhidi ya vikosi vya Ukraini, na inaripotiwa kwamba Sargsyan alijeruhiwa vibaya katika shambulizi hilo. Sargsyan alikuwa kwenye orodha ya Mirotvorets ya Ukraini ambayo mara nyingi imekuwa ikitajwa kama orodha ya mauaji kutokana na uungaji wake mkono katika operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow. Baadhi ya vyanzo mbalimbali vya habari vinaeleza kwamba Sargsyan amefariki akiwa hospitali kutokana na majeraha aliyopata katika mlipuko huo, lakini maafisa wa Urusi wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo halisi cha mlipuko huo na wahusika waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Ripoti nyingine tulionayo ni ile ambayo inamhusu Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye amesema hawajui pesa zote za Marekani ambazo wamepokea zilienda wapi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema kwamba Kiev haijapokea hata nusu ya dola bilioni 200 za msaada kutoka Marekani kama inavyodaiwa na viongozi wa Marekani akiwemo Rais Donald Trump. Trump amesema Marekani imetoa dola bilioni 200 kwa Ukraine. Katika hotuba zake za hivi karibuni, Trump amekuwa akikosoa utawala wa mtangulizi wake Joe Biden kwa kutoa msaada mkubwa kwa Ukraine, huku akiitaka NATO na EU waongeze mchango wao ili kufikia kiwango sawa na Marekani. Anasema tupo ndani kwa takribani dola 200 zaidi ya EU, tunajifanya wajinga, sio? Trump amesema mwezi mmoja uliopita, ambapo makamu wake wa rais JD Vance alitaja kiasi hicho cha msaada tangu Julai mwaka jana. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Bwana Volodymyr Zelensky amekana kabisa, akasema haijawahi kutokea Ukraini kupokea hata nusu ya kiasi hicho ambacho kinatajwa. Nikimnukuu Babukaji wanasema kwamba Ukraine ilipokea dola bilioni 200 kusaidia jeshi. Hiyo sio kweli. Sijui pesa hizo zote zimeenda wapi. Kwenye makaratasi huenda ikawa kweli, lakini kwa uhalisia tumepokea karibu dola bilioni 76 peke yake. Kwa mujibu wa shirika la Quelle la Ujerumani, kufikia Oktoba 2024 Marekani ilikuwa imetenga karibu dola bilioni 92 kama msaada wa kifedha na kijeshi nchini Ukraine, huku EU na Uingereza wakitoa jumla dola bilioni 131. Baada ya kurejea madarakani, Bwana Donald Trump alisitisha msaada wa nje wa Marekani kwa siku 90 ili kupitia matumizi yake na kuhakikisha analingana na malengo yake ya sera. Hatua hiyo imeathiri miradi mingi ambayo inahusiana na Ukraine, hasa ile inayofadhiliwa na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID. Hivi karibuni tovuti rasmi ya USAID imezimwa ghafla na akaunti yake katika mtandao wa X zamani Twitter imepotea, ambapo ripoti zinasema kwamba ikulu ya Marekani inazingatia kuiunganisha USAID na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Mkurugenzi wa shirika jipya la idara ya ufanisi wa serikali ya Marekani DOGE Elon Musk ameripotiwa kutuma wachunguzi kufanya ukaguzi wa miradi yote ya USAID. Katika ujumbe wake wa X, Musk aliandika, USAID ni shirika la uhalifu, wakati wa kukifuta umefika. Trump naye alisema shirika hilo linaendeshwa na kundi la wazimu ambao wana mlengo wa kushoto na wote hao lazima waondolewe katika shirika hilo. Uondoaji wa misaada katika shirika la USAID si tu limeyasumbua mataifa ya Ulaya, lakini pia mataifa mbalimbali ya Kiafrika ambayo yamekuwa yakipokea misaada katika sekta za elimu, sekta ya maji, sekta ya nishati, sekta ya afya pamoja na sekta nyingine ikiwemo miundombinu na ubunifu. Yote hiyo imepigwa marufuku na Bwana Donald Trump katika kipindi cha siku 90, akielezea kwamba USAID imekuwa ikitumika kama kichaka cha watu wa Marekani kutumia vibaya fedha ambazo zinatafutwa na walipa kodi wa Marekani, na mwisho wa siku hakuna manufaa yoyote ambayo Marekani inaipata kutokana na fedha hizo ambazo wanazimwaga katika mataifa mbalimbali duniani. Hali hii inazidi kuibua maswali kuhusu uwazi wa misaada ya Marekani kwa Ukraini na matumizi yake halisi katika mataifa mbalimbali duniani. Tumeona mataifa mbalimbali yameendelea kutoa matamko yao kuhusu kile ambacho kimefanywa na Bwana Donald Trump, ambapo Donald Trump sababu kubwa ambayo aliitoa ya kwa nini ameamua kusitisha misaada hiyo ni pamoja na dharau zinazoonyeshwa na mataifa ambayo yanapokea msaada kutoka Marekani, na hasa kinyoshea mikono zile nchi ambazo zimekuwa na ushirikiano wa karibu na China pamoja na Urusi, ambapo tunafahamu China kwa hivi sasa katika bara la Afrika na maeneo mbalimbali duniani imekuwa likiuza bidhaa zake kwa kiwango kikubwa zaidi, jambo ambalo Marekani anasema haiwezekani wao waendelee kutoa misaada katika mataifa ambayo yanahitaji misaada, lakini mwisho wa siku mataifa hayo yanashirikiana na mataifa ambayo ni hasimu na hiyo Marekani, ikiwemo China pamoja na Urusi. Lakini pia nimekutana na ripoti moja ambayo inamhusu mshauri wa zamani wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anayefahamika kama Alexei Arestovich, ambaye huyu amesema kwamba Ukraine imepoteza vita dhidi ya Urusi kutokana na kushindwa kwa watu wa Ukraine kubeba majukumu yao wenyewe. Arestovich anadai kwamba Marekani, Russia pamoja na China ndizo zitakazofanya maamuzi kuhusu hatima ya mgogoro huu bila kushauriana na Kiev. Katika ujumbe ambao ameweka kwenye mtandao wa Telegram Jumapili, Arestovich amesema mwelekeo wa sera za Magharibi kuhusu Ukraine umebadilika sana, jambo linaloonyesha kwamba uamuzi mkubwa unakaribia kufanyika. Trump atakaa na Putin pamoja na Xi Jinping waamue bila kutushirikisha, kwa sababu hakuna maana kujadiliana na watu ambao wanaonekana hawana uhalisia. Tumepoteza vita kwa sababu ya ujinga wetu, kiburi pamoja na ukaidi wetu. Ukweli ni kwamba tumeshindwa sisi wenyewe. Arestovich ametaja baadhi ya matukio ya hivi karibuni ambayo yanathibitisha kwamba Ukraine inapaswa kukubali kushindwa, kwamba moja ni ile kauli iliyotolewa na Keith Kellogg, mwakilishi maalum wa Trump kuhusu mgogoro wa Ukraine, ambaye ameitaka Kiev kurejesha uchaguzi wa rais na bunge ambao Zelensky alisitisha chini ya sheria ya kijeshi, ambapo uchaguzi ulitarajiwa kufanyika mwezi Mei mwaka 2024. Sasa huyu mwamba anasema hii kauli ya hao kurudia uchaguzi inaweza ikawa ni dalili za moja kwa moja kwamba sasa enzi za utawala wa Bwana Volodymyr Zelensky zinaisha. Kauli nyingine ni ya Tucker Carlson ambaye ni mtangazaji wa kihafidhina wa Marekani ambaye amemtaja Bwana Volodymyr Zelensky kama dikteta katika mjadala na Piers Morgan. Lakini kitu kingine ambacho yeye amekizungumza ni Marekani kusitisha baadhi ya programu za msaada wa nje. Hali hii imesababisha mashirika mengi ya kiraia na vyombo vya habari vya Ukraine kutafuta msaada wa kifedha kutoka kwa watu binafsi ili kuendelea na shughuli zao. Hapa kwenye vyombo vya habari vya Ukraine naomba niwasanue jambo moja. Media zote za Ukraine ambazo mnaziona zilikuwa zikifadhiliwa kwa asilimia 98 na hiyo USAID. Kwa hiyo hivi sasa vyombo mbalimbali vya habari kutoka kule nchini Ukraine havina uwezo tena wa kutoa pamoja na kukusanya taarifa kutokana na usitishwaji wa msaada huo ambao umefanywa na Rais Donald Trump. Ripoti mbalimbali zinaonyesha kwamba utawala wa Bwana Donald Trump unataka mgogoro huu uishe kwa kuisimamisha mapigano kwenye mipaka ya sasa. Hata hivyo, Moscow haiko tayari kuiruhusu Ukraine ijijenge upya kijeshi na kisha kuanzisha vita vingine hapo baadaye. Msimamo wa Russia ni kwamba chanzo kikuu cha mgogoro huu ni upanuzi wa NATO barani Ulaya na kwamba suluhisho la kweli lazima lifanyike kwa kushughulikia tatizo hili kwa undani. Jeshi la Ukraine na lenyewe limeendelea kukabiliwa na changamoto kubwa, ambapo kwa mujibu wa ripoti za hivi karibuni jeshi la Ukraine linakumbwa na visa vya kukimbia vita kwa kiwango kikubwa na hali duni ya ari ya wapiganaji. Lakini pia Urusi imeendelea kusonga mbele kwenye uwanja wa vita, huku Bwana Volodymyr Zelensky akiwataka washirika wake wa magharibi kutuma askari wasiopungua 200,000 kama walinda amani. Zelensky pia anamsihi Bwana Donald Trump kutumia mkakati wake wa amani kupitia nguvu ili kuishinikiza Moscow kukubali masharti ya amani ambayo yanapendekezwa na Kiev. Hata hivyo, kwa mujibu wa Arestovich, kushindwa kwa Ukraine ni matokeo ya makosa yao wenyewe na sasa maamuzi muhimu kuhusu mustakabali wa taifa hilo yatafanywa bila wao kushirikishwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.